Kukiondoa Chama cha Mapinduzi tunao. Ndugu zangu, tushirikiane kote kwa pamoja, wanawake kwa wanaume, vijana na wazee, kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani, kwa sababu nyie wote hapa mliokuwepo, hakuna hata mtu mmoja ambaye hajaathiriwa na uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nyote mmeathirika. Tukienda kuangalia zahanati zenu ambazo Chama cha Mapinduzi kinajinadi kila siku katika mikutano yao ya hadhara kwamba tumepeleka zahanati kila kijiji, tumepeleka zahanati kila kata. Leo hii mna zahanati isiyokuwa na madaktari. Leo hii mna zahanati isiyokuwa na wahudumu wa afya waliobobea. Leo hii mna zahanati isiyokuwa na dawa. Hiyo ni zahanati, ni jengo? Hilo ni zahanati, ni jengo? Lakini haitoshi, hao hao Chama cha Mapinduzi wanajinadi katika mikutano hii ya hadhara, wanasema pamoja na kwamba wamejenga hizo zahanati katika kata zenu, wanasema wazee, wakina mama wajawazito pamoja na watoto chini ya miaka 5 wanatibiwa bure. Ni kweli? Leo serikali ya Chama cha Mapinduzi inazungumza uongo. Matokeo yake, wakina mama wanapokwenda kujifungua, ile huduma ya mama mjamzito na mtoto wanalipia. Haitoshi, tunapopata wagonjwa ndani ya familia zetu, tunavyowapeleka hospitali, wakifika pale wanaandikiwa dawa, wanaandikiwa na vipimo, lakini matokeo yake zile dawa walizoandikiwa hazipatikani katika kituo cha afya. Lakini wao wanajitapa tena, wanasema tumepeleka zahanati, tumepeleka zahanati kila kijiji, kila kata, wananchi hawana wasiwasi. Ndugu zangu, tukiendelea kukikumbatia Chama cha Mapinduzi, kamwe sisi na watoto wetu hao hawatajua barabara ya rami inafananaje. Hawatakuja kujua, kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakijawekeza kuwasaidia wananchi wake. Na ndiyo maana hapa nyie mna mbunge, lakini mna diwani. Alishawahi hata siku moja kuzungumzia hii barabara? Mmewahi kusikia mbunge wangu akajipiga kweli bungeni akililia barabara hii? Kwa sababu anaona nyinyi hamstahili kuitumia ile. Sasa ninawaambia ndugu zangu, rasilimali za nchi hii ni za kwetu sote. Keki ya taifa ya nchi hii tunatakiwa tuile sote. Kwa hiyo mbunge wenu alikuwa ana wajibu na haki ya kuwaleteeni nyie barabara nzuri, ya kuwaleteeni maji, lakini imeshindwa. Vijana na wazee, tuacheni kunung'unika na kusononeka, kwa sababu uwezo wa kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani tunao wenyewe. Na tukitaka tuhakikishe litakavyokuja daftari la kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, tukajiandikishe, ili utakapofika wakati wa kwenda kupiga kura tuwachague viongozi tunaowataka watakaotuletea maendeleo na sio watakaoleta maendeleo katika matumbo yao.